Sana watu wanapenda kuitumia. Tunaumia ni sisi mashabiki, wachezaji hawaumii. We, sio kweli. Pamoja na kwamba analipwa mshahara kwenye kazi yake anahitaji mafanikio. Si umeelewa? Anapokosa mafanikio kwenye kazi yake lazima aumie. Lakini kumbuka mchezaji anavyotumikia timu anahitaji furaha ya ushindi. Hahitaji kupoteza. Si umeelewa? Viongozi sio kwamba waumii. Mtu aweza kawa, mimi nitawaambieni kuna jambo hapa. Ujue kuna watu wa ovyo sana, nitawaambia. Unaona hao watu ambao wako kwenye maredio hao wanaenda wanachambua. Kwa mfano sisi jana tumeingia mkandarasi pale ya uwanja, si ndio? 50% kwa 50. Watu wa ovyo, wajinga wajinga tu. Mtu anakaa kwenye redio na ujinga wake anasema Yanga wamedhulumiwa. Hivi wewe bilioni 50 sijui bilioni 40 ya kujenga, maana hamna uwanja ujue ule uwanja anajenga Mama Samia Arusha, mmesikia hapa Kagi su Kagi kasema bilioni 300, si ndio? Ina maana sisi tufanye basi kiwanja cha klabu kisiwe bilioni 300, kiwe bilioni 50 tu. Robo. Mtu anachukua bilioni 50 anaenda kujenga uwanja. Halafu weka mkumbe meka redioni watuambia sisi tunadhulumiwa hadi kupata uwanja wetu wa kutumia makao makuu ya Yanga Jangwani. Oya. Mimi kuna siku na mimi naambieni, unajua watu wanaona kama huyu anajifanya mbabe sana, sio mbabe. Tuheshimiane kwenye timu yetu, si ile timu yetu. Si ndio wanachama na mashabiki wa Yanga. Tumeridhia na tumekubali. Ghalib Said Mohamed kaeka bilioni pale 50. Angeipeleka benki ile hela bilioni 50 shekhe. Yaani akawaambia tu NBC nawapa bilioni 50. Kila mwezi nataka faida hapo mnavyoifanya mnavyokopesha kopesha watu. Wewe unajua kwa mwezi anaweza akachukua shilingi ngapi? Kwenye bilioni 50 anaweza akapata hata bilioni 5. Ndani ya mwezi huu. Mohamed ataniambia NBC Kariakoo pale. Ataniambia. Mfano Mohamed ukakabidhiwa bilioni 50 na Ghalib. Uiweke kwenye mzunguko wa benki. Una uwezo wa kumpa faida shilingi ngapi na bilioni 50 yake iko pale pale. Haya niambie kwenye uwanja. Wewe unajua uwanja ule mpaka uje urudishe bilioni 50 inachukua miaka mingapi?
Miaka mingi.
Alafu wewe umekaa kwenye redio kwa kwenye TV kamkumbe kamkumbe unatuambia sisi tunadhulumiwa. Oya tuheshimiane. Tuheshimiane. Msitake kutunyima uwanja sisi kwa sababu ya kauli zenu mbovu mbovu. Tena tajiri usisikilize vitu kama hivyo. Sisi wanachama tumelizia bilioni 50 sijui hiyo kujenga uwanja wetu tujenge tu. Kwa sababu kwanza pale mimi naona gari bwana jenga kwa mapenzi na heshima ya kutuheshimu mashabiki. Lakini ukiniambia kwa faida eti hiyo 50% wala hamna kitu anaweza kapata. Hamna kitu anaweza. Babu, makusanyo ya mechi nyinyi mnayaona kwenye mpira. Mtajie kiwanja kinachoingiza mashabiki 30,000 katika mechi ya NBC, ondoa dabi ya Kariakoo, mechi ya Azam na Yanga. Kuna mechi Yanga anaweza akaingiza mashabiki 30,000. Kuna mechi Simba ashai kuingiza mashabiki 30,000. Si viwanja hivyo hapo tunaviona KMC unaingia watu si 10,000 tu pale na watu hawajai. Mechi za kawaida za ligi kuu hizi za CRDB watu hawajai. Haya niambie hayo mapato ambayo tutayapata Yanga halafu tukagawana 50% 50. Mechi kubwa kama Simba na Yanga mapato yakipatikana milioni 300. Haya tugawane hiyo milioni 300 kwa 50% kwa 50 hapo tushagawana mambo ya uwanja, kufanyaje kuwalipa watu, walo manager si kafanyaje anakuambia usafi na nini. Kwenye milioni 300 si unaona hapa taifa tu tunapataga milioni 100. Kwa milioni 100 tukigawana na 50% kwa 50 ndio yani kwa sisi tumezulumiwa. Oya we, oya tuwe nyie tena nikikusikia siku nyingine mimi nikiusikia mjadala siku na siku naenda redioni moja kwa moja wala sitaficha. Naenda kwenye hiyo redio na yani kelbu
Kamata mwandishi chapa kibao.
Utakuwa umevuka mipaka sasa.
moja nini ya nini?
Utakuwa umevuka mipaka.
Timu yetu sisi ndo tumeingia mkataba na Ghalibu. We nani?
Wanatoa maoni.
Ya nini? Kwenye kwanza unatoaje maoni kwenye hela ya mtu? Tafuta hela yako. Acha punguzeni ushauri kwenye hela za watu.
Bana, wapinzani wako
Hapo zile hela zinatuhusu sisi. Punguzeni ushauri kwenye hela za watu. Ghalib Said Mohamed kaamua kutujengea uwanja. Na sisi wanachama tulikuwa tunasubiria kuingia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Oya. Umene kuna watu wana koroboi Chamazi kule, mabati kibao yanakata kata naumiza koroboi.
kuna wapinzani wenu hawana viwanja.
Oi, yabidi.
Kiwanja chenu mwaka mmoja na nusu kinakuwa kimekamilika.
Miezi 24 tu. Ah, Allah, tugee muda mrefu wa
Mko tayari kuwakodishia
Hawa basi hawajapata.
nani?
wasiokuwa na
Kama ni rahisi, na mimi nasema Hawa wanaongea kama ni rahisi, yani kama ni rahisi Fumau kwamba sisi tumejengewa uwanja na Ghalib Said Mohamed, alafu si wanaona ni rahisi kwamba hiyo asilimia 50 kwa 50 sisi tumedhulumiwa. Fanyeni nyie, mwambieni tajiri yenu ajenge, alafu asiwape asilimia 50 kwa 50, nyie awape 80, yeye bosi alotoa hela achukue 20. Kama ni rahisi, yani ni simple tu kumpate we. Mimi mwenyewe na kiwanja changu nacho, sawa, na kiwanja changu nacho. Kama kuna tajiri anaweza kuja kujenga gorofa pale la gorofa 4, mbili za chini zangu, mbili za juu zake, 50 kwa 50, aje tuzungumze. Na kiwanja yani kusimamisha tofali siwezi, hela sina hata mia mbili shilingi. Kiwanja kipo. Tajiri Wireless yupo. Kama unanisikia Wireless Frank Ndunguru, kaka njoo pale fanye uwekezaji, jenga gorofa. Mimi nataka kujenga nyumba ya gorofa, natamani kujenga nyumba ya gorofa. Kwa hiyo jenga gorofa 4,